Ilikuwa kazi kubwa sana, hata ukiangalia behind the scene nilikuwa nimekonda. Baada ya kurudi kipindi movie editing ikabidi nirudi niingie gym. So this time namshukuru Mwenyezi Mungu vinyamanyama vimerudi, ila so far tuko vizuri.
Tegemea watoto 140, utaendelea kuwa rise au ni kwa leo tunawatambulisha, watu wakishaona wana kipaji mtu anakuja kuruhusa na anawachukua?
Naamini producer siko peke yangu Tanzania wa filamu, lakini pia kabla hata kuwaleta Mlimani City nilianza kuwatafutia deal na kuwatangaza sehemu tofauti tofauti, lakini mpaka sasa hivi wasanii wangu 140 baadhi yao wameshafanya matangazo 9 makubwa Tanzania. Yes.
Bali na kipaji labda cha kuigiza ambacho unavigundua kutoka kwao, ni vitu gani vingine ambavyo kuvifanya?
Wao mimi. Oh, of course kila mtu ana talanta yake, wengine wanaimba, wengine wanacheza ngoma, wengine wanatunga, lakini kikubwa zaidi mi naangalia kile ambacho nimeamua kuwasaidia wao.
Duma, sasa hivi imekuwa utaratibu kwa mastaa akipata hela kidogo anakuwa na ulinzi mkubwa, yani mabodyguard. Hapa tunaona washikaji wanakulinda, ni ndio utakuwa nao kila siku au ni kwa siku ya leo kwa sababu ya uzinduzi wa filamu zako?
No, hawa ni kwa ajili ya tukio kubwa la leo. Unajua ni tukio ni kubwa sana na ni tukio la kihistoria. Nikaona si mbaya nikaingia na watu ambao wanaweza kunisupport kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia, lakini pia watu ni wengi, mtu anaweza kuvamia, huwezi jua kwa sababu sio wote waliokuja ni wazuri upande wako. So mwisho wa siku hawa ni kama ndugu zangu, rafiki zangu, lakini pia wananisupport. Of course hatukutaka wakate ticket, ila wamepewa offer na kampuni kwa sababu filamu toka wamechukuliwa wasanii kulikuwa ni free kuanzia form, na nilitangaza, nyinyi mmeona. Lakini pia wameenda Kisarawe kushutiwa movie, hawajachangishwa chochote, walipewa nauli na posho na kula na kulala. Lakini hii Mlimani City sio ya kwangu, vile nilivyofanya ni vya Duma. Mlimani City ni ya Muhindi. Muhindi kataka hela zake, nimetoa hela zake. Mwisho wa siku management ikasema basi kwa kuwa VIP shilingi 30,000, si ndio? Tiketi mbili ni shilingi 60,000. Tuwauzie wasanii wetu tiketi mbili shilingi 20,000, maana yake tumetoa 40,000 nzima. At least nao wachangie wao na uchungu na ikazi. Ndio maana tukutaka kujaza watu wengi, kwa sababu ungekuwa free ya baba usingetosha hapa.